Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Alhamdulillahi, kwa mara ya pili tumerudi katika kijiji hiki cha Jammadho, na tumerudi hapa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa tumekuja na ile amana ambayo tuliahidi tutakuja nayo, nao ni misahafu kuwaletea watoto wetu wa eneo kama hili, misahafu na juzuu kama mlivyoona. Na vitu hivi vimetoka kwa ndugu yetu ambaye kwamba hakutaka kutaja jina lake, lakini mimi nikupenda mimi haswa ni wataje wale wafadhili wetu wanaotufadhili, ingawa hawataki kutajwa majina yao, kwa sababu hata tukiwataja haitokuwa ni ria, kwa sababu ria kama tulivyotangulia kusema katika video zilizotangulia ni kuwa iko ndani ya moyo wa mtu. Mtu akiwa ametoa kwa ajili ya Allah, hata kama ni mbele ya watu haina shida, kwa sababu ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairul lakum. Kwa hivyo twaweza tukadhihirisha sadaka na twaweza tukaficha. Hilo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliruhusu. Kwa hivyo misahafu kama hii na juzu kama hizi tumepewa na ndugu yetu Muhammad Abubakar kutoka Mkanyageni, Mombasa, na inshallah na imani kuwa amana kama hii imeingia mikononi mwa wahusika na ndugu yetu anaiona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwa hakika leo tumeweza kufika Jamadhu. Alhamdulillah tumeweza kuwafikishia amana ambayo tulioahidi tulivyokuja last time, na pia tulioahidi kuhusu msikiti. Alhamdulillah tuliweza pata wafadhili wakaulizia, alhamdulillah tukaweza wapotea quotation. So inshallah tuombe Mungu hawa wafadhili iwe wakulitimiza hili jambo inshallah, ndugu zetu iwe wapate msikiti inshallah kabla Ramadhani.
Na mfadhili ni yule yule ambaye alijitolea kisima, mfadhili ni huyo.
Pengine ni huyo eh? Okay, na nasikia anavyoeleza ustadh ni kuwa alo mdhamini ambaye atakujitolea kujenga msikiti hapa Jamadhu ni huyu huyu alojitolea kujenga hichi kisima cha Jamadhu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akujazi, akutie moyo inshallah, mambo yako afunguke ili uweze kutimiza jambo kama hilo inshallah. Na lengine Ramadhani ndio hiyo yaja, sisi tuna programu yetu watu wafanya, twaleta vyakula kwa jamii zetu, ndugu zetu Waislamu waliokuwa na hali ngumu. So inshallah tutawakumbuka pia watu wa Jamadhu. Sheikh Hussein ndo mwakilishi wetu, tutawasiliana naye inshallah, iwe tukipata support nzuri inshallah tutawafikishia vyakula vya kutosha vya wakati wa Ramadhani inshallah. Wa hadha, salamu alaykum.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah baan ku shukrinaynaa. Marka walaalahanaga muslimiinta waxay noo keeneen kitaabaha oo ardayda ilmaha waxbarashada meeshan dugsiga, biyaha oo mashiinna waan helnay, wixii oo kaloo ziyaada oo noola soo siyaadana macnaha waan u baahannahay. Marka Ilaah baa mahadle, alxamdulilah baan ku shukrinaynaa had iyo jeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
AQ with Youth, vijana wetu tegemeo letu.
AQ with youth, vijana wetu tegemeo letu.
AQ with Youth, mwangaza wa jamii.
AQ with youth, mwangaza wa jamii.
AQ with Youth inafika popote.
AQ with youth, inafika popote.
AQ with Youth, amana yako itafika.
AQ with youth, amana yako itafika.
AQ with Youth, ukifika utaiona.
AQ with youth, ukifika utaiona.
AQ with Youth, mwangaza wetu, jamii yetu.
AQ with youth, mwangaza wetu, jamii yetu.
Ndugu zangu watazamaji, hapa tulipo kwa mara nyingine tena tuwaambia kwamba tuko kwenye msikiti. Huu ndio msikiti wa ndugu zetu wanaoishi katika jamii hii, na ile pale ndio madrasa. Kwa hivyo tutakwambia dada yetu kutoka Nairobi, twaongojea surprise yako, utujengee madrasa na msikiti katika eneo hili ambalo umetuahidi insha Allah utatujengea. Jazakillahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.